Musanda hoye! Asante, asante sana Profesa. Kwanza kabisa leo tumekusanyika hapa kwa huzuni mkubwa kuomboleza kifo cha ndugu yetu Daktari Job Obwaka ambaye amekuwa ni shujaa wa familia yetu ya Bakole Bamale, ambaye amekuwa ni shujaa wa kaunti yetu. Amefanya kazi kwa kujitolea, amefanya kazi kwa ujasiri mkubwa, na yeye ameguza familia nyingi sana. Nimesikia vile watu wameongea hapa, tumeangalia kwa eulogia, he was really very generous. Wale ambao wamepitia kwa mkono wa daktari wote wako na ushuhuda because he was a very generous man. Na leo sisi kwa niaba ya familia yangu, kwa niaba ya familia yetu kubwa ya Bakole Bamale, nasema pole sana kwa mama yetu, Mama Everest, ambaye ni mjane. Nisimanyire kuliano nende bapapa. Emanyire Abakole Bamale bamala bakalusia ta. Ndiano nende bapapa baliano neningano khuli nende Charles Oranga shaliano. Charles Orange ulano nyala khwitsa mama shili mamani nyala khumukalusia. Manya Bakole Bamale paka bakalusia ta. Pili, mimi nimefika hapa kusema ya kwamba kama viongozi lazima tushirikiane sisi wote kwa pamoja. Kazi ambayo tumefanya hapa Musanda, hapa Mumias West na Kakamega yote kwa ujumla ni kwa sababu tunashirikiana na viongozi. Mimi nimeshirikiana na MCA, ametaja miradi ambayo tumefanya hapa. Mimi nimeshirikiana na Mheshimiwa Mbuyu ambaye pia amefanya miradi hapa. Mimi nitaendelea kushirikiana na viongozi wote ili tuhakikishe ndoto ya watu wetu ya ugatuzi na maendeleo mashinani, lazima ndoto yetu iweze kutimia. Mimi nataka kuambia vijana wetu tuwache kutumiwa vibaya na viongozi wa siasa, kuvuruga mikutano za maendeleo, kuvuruga hadhara za kutatua mambo ambayo tunaongea kama county. Tumekuwa na viongozi wanatumia vijana wetu vibaya. Viongozi tulie mkazo, tusaidie vijana wetu, tutafutie vijana wetu ajira, tufanye kazi ambayo itasaidia vijana wetu, si kutumia vijana wetu vibaya. I want to sincerely appreciate the work that has been done by my departed clansman. Yeye amekuwa mjasiri, and the legacy that has left behind is we fight for our democracy, we fight for our rights. Yeye akiwa pale Nairobi Hospital amekuwa ni kielelezo, amekuwa ni reformist. I want his legacy of reforms at Nairobi Hospital to live on. Nikimalizia kwa sababu tumechelewa kidogo, mimi nashukuru sana kanisa letu vile limepatia nafasi kama wanasiasa kutoa rambirambi zetu. Nataka viongozi wote tushirikiane. Juzi tumekuwa na mkutano wa chama kubwa cha ODM na aliyekuwa gavana wa kwanza wa Kakamega County, Mheshimiwa Mbuyu, alikuwa pale. Tumekubaliana ya kwamba the county is bigger than an individual. Lazima tuache siasa ya fitina, tuache siasa ya propaganda, ili tuende mbele na kufanyia watu wetu kazi. Abandu banje muliwo mulachenda nde Italanyi, khurere mianda, khurere ECD, khurere sibitali, lekha nilokha tutamu Italanyi, tutamu Italanyi. Abandu banje kamumanyire, abandu banje batutamu nikhwakhamala bandu balenya khukulikha ta, balenya khukulikha mzee Obwaka ta. Nikhwakhamala mulachenda nende Italanyi, mutse mukulishe Obwaka, munyolakho makhuwa kenyu ta. Mwisho, I want to recognize my friend Kisia Philip. Yeye ni rafiki yetu. In a special way, I recognize you. Tulikuwa na wewe kule kwa Jirongo, and I know legacy ya ndugu yetu lives on.
I also want to appreciate my friend Prof. Manyora. Najua tumekuwa na mchakato wa kuhakikisha tumesaidia kaunti yetu. We shall continue that agenda. Nikimalizia, nashukuru sana kwaya. Kwaya yanje neimbira bulayi, nenyira khuwakho kwaya sadaka. Shina bwene. So kwaya, wacha nitoe sadaka maalum kwa kwaya yetu, shilingi 10,000 kwa kwaya yangu ambayo imeimba vizuri. Mliawa ndabalai. Kiongozi wa kwaya kwa haraka. Haya, Mbuyu atafanya ile kitu. Najua Mbuyu ni wa kusema na kutenda. Nashukuru sana uongozi. Mheshimiwa Omsinde ameongeza kwaya shilingi 2,000, makofi kwake.
Ya, na mimi hapa ni nyumbani napatia kwaya shilingi 40,000.
Huyu anapatia kwaya shilingi 40,000, asante sana. Haya, kwa viongozi wetu wa kanisa, kiongozwa na venerable wetu wa hapa, wacha nitoe mchango wangu wa kanisa shilingi 20,000 kwa sababu wa viongozi tunafanya nao kazi vema. So kiongozi, you can come and take this little gift from your governor. Na mimi leo tumekubaliana ndaleta mkanisa khandi musaire. Kanisa yefino ni ndai. Mwisho kabisa khubere ndi mungo. Haya, Mheshimiwa Wajackoyah amesindikiza kanisa na shilingi 5,000. So haya, Omwami Omsinde amesindikisha kanisa na shilingi 5,000. Msinde naona imeisha. Kanisa. Mheshimiwa Mbuyu,
Nasindikiza kanisa na shilingi 50,000.
Mbuyu anasindikiza kanisa na shilingi 50,000. Haya, mwisho kwa familia. Haya, Mheshimiwa PK amesindikiza kanisa na shilingi 20,000. Makofi kwake. Haya, mwisho kwa familia natoa shilingi 100,000 na ningependa kwaya waweke wimbo kwa sababu niko na wadosi hapo wanataka kuchangia familia. Na mtoto wa pastor ambaye ni deputy governor. Deputy governor amesindikiza familia na shilingi 50,000. Wapi makofi ya mtoto wa pastor? So yangu shilingi 100,000 iko hapa. Mtoto wa pastor shilingi 50,000.
Mimi nasindikiza gavana wangu kwa familia na shilingi 100,000.
Haya, Mheshimiwa Mbuyu anasindikiza na shilingi 100,000. Najua Mbuyu ni Mbuyu. So kwaya tuweke wimbo kwa haraka ili tumalize, alafu tu hand over kwa program kwa kanisa. Haya, asante kwaya, tutulie kidogo. Kwaya kutulia kidogo. Haya, Mheshimiwa Eddie Obwaka shilingi 5,000, makofi kwake. Haya, Mheshimiwa PK shilingi 20,000 kwa familia, makofi kwake. Amesema anatumana. Mheshimiwa Omsinde shilingi 4,000 kwa familia, thank you. Haya, ndugu yetu Chief Officer 3000 Mwami Mazakwe. Haya, Bishop Wanje Shadrack, here I am, send me, shilingi 1,000 orio. Haya, mzee wanje Charles Oranga auremba torera likoti nyangeno jioni. Wa mama shilingi 6,000 orio. Haya, orio. Ana Soti anatafuta kiti cha women rep.
Gen Z yako hapa, amesindikisha hapa. Asante.
Nimemaliza kusema.
Engineer Otipa, shilingi 10,000. Asante sana.
Nasikia kuna kwaya ambaye Mama Everose alipenda sana inaitwa Nyangile. Wacha niwapatie shilingi 20,000.
Haya, kwaya ya Nyangile, Mheshimiwa Mbuyu anawapatia shilingi 20,000. Hiyo ni kwaya ya Mama Everose. Wapi makofi ya Mheshimiwa Mbuyu tena? So kiongozi wa familia ambaye ako hapa, niko na kijana yangu wa mkono hapa ambaye ni huyu Gen Z wangu wa Must. Haya, huyu ni kijana wangu wa mkono wa Msanda, Lawrence, shilingi 1,000. Wycliffe aspirant akhabaisala she MCA na akhabaisala she MCA Musanda shilingi 500. Aspirant bandu balikho ta. Haya, kwa sababu ya muda, I want to hand over this contribution kwa familia. Wacha Dr. Chris, najua wewe sasa ndio mtu ya mkono ya mama, kwa haraka. Haya, asante sana. Mwisho tuombee familia hii ili iweze kustahimili wakati huu mgumu, na tuombee pia roho ya ndugu yetu, roho ya rafiki yetu, roho ya baba wetu Job Obwaka iweze kupumzika kwa amani. Murio mno sana.
Asante sana, tumpigie gavana wetu makofi mazuri. Gavana, asante sana, na natumai Baba Askofu tumeweza kuchukua muda mfupi mno. Asante sana kwa kutunuku muda huo. Poleni tena sana familia.